Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele. Dirisha dogo la usajili kwa msimu huu mpya mwaka 2021-22 linatarajiwa kufunguliwa rasmi mnamo Desemba 15 kwa timu mbalimbali za ligi kuu nchini Tanzania bara kusajili wachezaji na hivyo kuendelea kuboresha vikosi vyao ili kufikia malengo ambayo timu inakuwa imejiwekea. Kwa hivyo kwa kipindi hichi timu mbalimbali zinakuwa zinatupia macho wachezaji huku na kule ili kuhakikisha ya kwamba wanasajili wachezaji bora, kuziba mapengo na kuhakikisha wanakuwa na kikosi bora cha kufikia malengo yao. Lakini moja kati ya habari ambazo zimeibuka na hatufahamu ni wapi zimetokea, bali ni tetesi tu ambazo zipo katika magrupu mbalimbali WhatsApp, lakini pia hata magrupu mbalimbali na peji mbalimbali za michezo Instagram zinazomhusu mchezaji wa klabu ya Yanga Khalid Aucho, kusemekana ya kwamba jina lake linatajwa sana na mabosi wa klabu ya Simba, na huenda mabosi hao wanafanya juu chini kuhakikisha kwamba wanapata saini mchezaji huyo ambaye kwa sasa ni mali ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Sasa Ather TV kama kawaida yetu sisi huwa tuna tabia ya kumaliza utata na kuzima tetesi ambazo si za kweli. Kwa hivyo tukamtafuta afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli na tukamuuliza kuhusiana na taarifa hizi ambazo zinasemwa kuhusiana na Khalid Aucho. Huyu hapa Hassan Bumbuli.
Linatajwa kwa maana gani? Linatajwa kwa engo kwamba ni mchezaji bora kabisa kuwahi kutokea hapa Tanzania, kama ni midfield ambaye ana control za hali ya juu, au linazungumzwa namna gani? Maana unipe namna ambavyo linatajwa, maana anavyoona linatajwa kwa namna nyingi sana. Sasa nipe, unamaanisha kutajwa kwa namna gani?
Bumbuli, unajua kabisa dirisha dogo la usajili linakaribia Desemba 15. Hilo ndio jambo kubwa Hassan Bumbuli, kwamba huenda akang'atuka mitaa ya Jangwani Khalid Aucho.
Anaweza, lakini kama tumepata ofa ya kumuuza, lakini mpaka sasa hivi hakuna ofa yoyote iliyokuja ya kumuuza yeye Khalid Aucho.
Sasa haya ambayo yanatajwa vipi Hassan Bumbuli? Manake lisemwalo lipo, yasije yakatokea kama yaliyotokea Hassan Bumbuli.
Kwani sisi tulipotangaza mwanzo wakati tunasajili, nadhani ilikuwa mwezi August mwanzoni mwanzoni ile kwenye tarehe 13 14, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, tulivyotangaza tulitangaza ameingia mkataba wa miaka mingapi?
Miaka miwili Hassan Bumbuli, hilo nakumbuka sana, lakini wakati mwingine inawezekana ukasikia miaka miwili yanaweza kutokea kama yaliyotokea.
Hatujui yaliyotokea ni yapi, au sijui unamaanisha nini.
Namaanisha haya ya Bernard Morrison.
Sisi tulitangaza ameingia mkataba wa miaka miwili na hakuna sehemu yoyote ambayo kuna utata. Hilo unaolisema wewe, waandishi tuliamua tu kujipotosha. Bernard Morrison tulitangaza aliingia mkataba wa miezi 6, baadaye tukasema amesaini extension nyingine ya miaka miwili, tumeongeza mkataba katika kutoka miezi 6 na kuongeza miaka miwili, ndio kulitokea utata hapo uliozalisha haya. Lakini hii tumekwenda straight kwamba ana miaka miwili.
Wameenda straight bwana.
Ya, ana miaka miwili.
Kwamba mkataba wa miaka miwili. Sasa hizo chokochoko mnazoleta sijui mnazitoa wapi.
Ndio. Kwa hiyo kama mzigo upo, maana yake juzi kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Simba alisema mzigo upo. Sasa kama mzigo upo, watu wanaweza wakavunja kibubu kwa sababu mzigo upo.
Yaani wakamnunua.
Mzigo si upo.
Lakini Bumbuli si amesema hapo.
Twende na kauli ya Bumbuli, sio?
Yeah. Wakitoa mzigo
Nimependa angalizo lako, limwambie asije
yakatokea.
Yakatokea.
Of course, muhimu sana.
Yani najaribu kushirikisha halmashauri yangu ya kichwa ni namna gani ambavyo eti itokee Yanga wanamuuza Aucho kwenda Simba.
Kwani ukitoa mzigo wa kueleweka hayawezekani?
We bana wewe. Wewe bwana wewe.
Ambangile, hakuna kinachoshindikana kwenye mzigo
Wewe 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 wewe.
Manake
Ambangile.
Wewe bwana wewe.
unasikia Ambangile, manake ilikuwa vita kubwa sana kati ya Simba na Yanga kwenye usajili wa Aucho, lakini hatimaye Aucho akatoa kwa wananchi.
We.
Sasa ndio.
Yaani ukishafanya hivyo inabidi utafute kauli nyingi sana za kuelezea kwa nini mpaka umefanya hiyo biashara.
Ndio.
Yaani kuna kufanya biashara ya kuuza wachezaji Afu kuna biashara ya kuuziana Simba na Yanga. Hizo ni biashara mbili tofauti. Ni lazima utoe maelezo ya kutosha kweli kweli.
Ngumu sana hiyo.
Unakumbuka kipindi kile wakati Chama anahusishwa na Yanga wakati bado yuko Simba, kwamba yani watu mpaka wakataja thamani yake milioni 700. Hivi unafikiri hata kama Yanga kweli wangetoa milioni 700 watu wangewaelewa Chama kwenda Simba, kwenda Yanga?
Namkumbuka Mwakalebela.
Ndio mimi nakwambia, yani kuna biashara ya kuuziana wachezaji, afu kuna biashara ya kuuziana Simba na Yanga.
Sasa naelewa. Wazungu wanasema there is a first time for everything. Kitakachochagiza hili liweze kutokea, pengine tunaweza tukalishuhudia kwa umri wetu tuliokuwa nao.
Yeah.
Tunaweza tukalishuhudia. Pengine mchezaji anataka timu hiyo.
Si una mkataba?
Yaani mchezaji anaitaka Yanga ama mchezaji anaitaka Simba, alafu watu wameweka mzigo wa maana. Yeye anaipressure timu, bwana mimi naitaka. Niuzeni.
Ahmedi, unifanye leo niwe sporting director wa Simba au Yanga. Wa Simba au Yanga.
Ila.
Maana yake ninahusika kwenye recruitment, kwenye signing za wachezaji.
Ndio.
Kuna mimi kusifiwa kufanya kazi yangu ya kuitengeneza timu, afu kuna lile doa ambalo litanifanya ni resign. Yaani nikisha sanction kwamba yani niidhinishe haya mauzo yafanyike, ujue hapo hapo nitaandika barua ya kujiuzuru, kwa sababu ninajua kashikashi nitakayoipata na bora tena niondoke. Kwa stage kama hii, taja mchezaji mwingine yote ya Yanga AUCHO, kwamba sasa hivi nimekubali hii pesa nampeleka Simba. Tengeneza common sense yoyote unayotaka.
Ambagile, lakini ili la Morrison mbona limeshasahaulika?
Ndio maana nakwambiaje, huyo tunasema kulikuwa na shida hiyo ya mikataba.
La Morrison limesahaulika.
Ambagile star wa Yanga alikuwa
Tunachosema sasa hivi hapa,
Kwa sababu pia
nani?
sikiliza, ngoja basi mimi nikueleze, ngoja
alihitajika sana wakati ule.
Ndio.
nikueleze. Ila Morrison tunajua shida ilivyokuwa ya kimkataba. Hii ya sasa hivi wanavyosema ni kwamba mtu atoe pesa, yani wakubali kumuuza. Yani maana yake kwamba ni wote mmekubaliana, yani mmeridhia.
Sasa hiyo ni ndio maana nakwambia inakuja option ya mwisho, mchezaji anataka kuondoka.
Sasa mchezaji ndio mimi nilikuwa nakupeleka huko. Mchezaji si anataka kuondoka. Bros, una mkataba na sisi?
Ndio.
Hatukukuwekea bunduki. Kinachotokea ni kwamba utatrain na under 20, subiri mkataba wako uishe, uondoke free.
Du.
Kama sitaki kutrain unanilazimisha. Sina furaha.
So, usicheze fresh.
Na si train sasa.
Sawa, sawa, haina shida.
Unanilazimisha.
Mkurugenzi huyu wa michezo.
Si una mkataba na ndio inavyotokea. Wewe unadhania hata Sir Alex alimfanyia vipi Gabriel Heinze wakati anataka kutoka United kuelekea Liverpool? Alimwambia niko radhi usicheze uondoke free, lakini siwezi.